Wako na furaha siku ya leo?
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Pia mimi nami ni mzima, nampenda Yesu Kristo ni Mwokozi ndani ya maisha yangu, amenipigania, amenitetea.
Let's give Jesus.
Hivyo basi langu ni kumshukuru na kumtukuza yeye.
That is the quality of a real born again
Jina lake libarikiwe.
woman.
Namshukuru Mungu. Wasionijua kwa majina, naitwa Stephen Konde Lugo Eligiriana Mlulu wa Mambogo.
Because one, they will not be able to be busy at all.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunataka tukaingie katika sehemu ya neno la Mungu.
Decision
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukaingie neno la Mungu mchana wa leo, maana naona masaa yameyoyoma.
sexual,
Hivyo basi tutaenda tukaanze katika neno letu la siku ya leo.
because she's not she has got nothing
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla hatujaingia neno, juzi siku ya Jumapili, ni wangapi ambao wanakumbuka tulifundishwa juu ya nini?
to disturb her. Must subject themselves to their husband.
Halo, pande huu, juzi siku ya Jumapili, mhubiri. Amen.
Let's give Jesus.
Haleluya. Amezungumza ama ametufundisha juu ya nini?
Be reverent in their way.
Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ametufundisha juu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na juu ya maombi tukaona changamoto nyingi.
Reverent.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's give Jesus.
Ili Mkristo akaweze kusimama imara, ni uwe uko katika utukufu wa Bwana.
Which means those people who will be able to see you alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umesimama katika uwezo wa Mungu, unaona ya kwamba kila jambo lote ambalo unalihitaji
When people around you, they will hear the truth.
litakuwa na mafanikio mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
They will not see you
Maana unaponyenyekea kwake na kumuomba kila hitaji la hoja ya moyo wako, yeye ni mwaminifu na anakuwezesha.
They will not you.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ametenda makuu na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Let's give Jesus.
Hivyo hivyo ndiposa tukamwona hata Daudi.
This is what must protect.
Bwana Yesu asifiwe. Tukamuona akiwa anayo mamlaka makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Don't be scandalous.
Amen.
Tukamuona akiwa ni mwaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Let's give Jesus.
Amen.
Hivyo basi pia tukaona ya kwamba hata juu ya Danieli, Bwana Yesu asifiwe,
Don't be scandalous.
Amen.
aliyekuwa sasa yeye ni mcha Mungu, akiwa anamuomba Mungu.
Must have
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba hatimaye akaweza kuwa kiwango kingine cha
Amen.
Let's give Jesus.
juu cha kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hivyo basi siku hii ya leo naenda tukasisitize tu, unaweza andika tu kichwa, Mungu hujibu kwa wakati usiodhania.
When they will see they will control your husband
Mungu hukujibu kwa wakati usiodhania.
can convince someone that to
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hukujibu kwa wakati usiodhania.
Confirm it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya kwamba Mungu anayo mamlaka makuu juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Let's give Jesus.
Amen.
Ndiposa akamtoa mwanadamu kuja ulimwenguni kwa ajili akaweze kutenda yale ambayo Mungu anataka.
Praise the Lord. We are woman when somebody provokes you,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaona ya kwamba sisi ni wateule wa Bwana, sisi ni wateule wa Mungu, na tunaona ya kwamba tunapojielekeza kwake yeye anakuwa mwaminifu juu ya maisha yetu.
let's give Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anakuwa msaada, anakuwa kiongozi, anakuwa mwaminifu juu ya maisha yetu.
Even Ferrari, itatoa kilomita mbili
Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunaposimama na kumuita Mungu na kuliita jina lake, yeye
Amen.
Then automatic that is just born again
anakuwa kiongozi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu tukaangalie jambo la kwanza.
Then gonna wake up with the
Jambo la kwanza, neno la Bwana linasema ya kwamba Sara wakati ambao hakudhania kama angepata hitaji lake la mtoto alipata.
in the Let's give Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ya kwamba Sara alikuwa hakudhania, Bwana Yesu asifiwe, kwamba yeye angepata hitaji la mtoto.
When they see you, they they that body.
Bwana asifiwe. Lakini akapata.
Let's give Jesus.
Bwana asifiwe. Inaashiria nini? Tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na makusudio juu ya Sara.
They must be worthy of respect.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona hata mume wake Ibrahimu, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa ni mtu mkubwa.
Mtu alikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
reverent God towards you.
Alikuwa ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe, kuweza kuongoza juu hata mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
They will be respect.
Lakini tunaona ya kwamba ikafikia miaka mingi, Bwana Yesu asifiwe, aliishi kwa miaka mingi.
Let's give Jesus. First Timothy chapter 3 7.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona asipate hata mtoto?
We read it by ourselves.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na ukuu, Bwana Yesu asifiwe, na Mungu alikuwa na matumaini juu ya Ibrahimu kwa yale ambayo Mungu akiwa Ibrahimu amemuongoza na anaenenda anayafanya.
Let's give Jesus. Worthy of respect.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaona ya kwamba Ibrahimu pia hakuacha kumwabudu Mungu kwa yale ama ile miaka ambayo ameishi muda mwingi bila kupata mtoto.
Let's give Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu naona ya kwamba akaweza hivyo hivyo kujikubali na kuweka matumaini mbele za Mungu, na kila jambo Mungu Amuru nenda sehemu fulani.
Which means those who it matters when God Make you to be worthy of respect.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kuchukua hatua na akaweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakujali, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anauchunguza moyo wa Ibrahimu, na naona ya kwamba hatimaye kule mbele Ibrahimu akawa mshindi.
Praise King Jesus. The way you respect yourself,
Jina la Bwana libarikiwe.
the way you handle yourself.
Maana tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni baba wa imani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Remember
Yeye ni mtetezi juu ya maisha yetu.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba usiwe labda umefikia kiwango cha kusema ya kwamba mimi nimefikia muda huu ama nimefikia wakati huu, nimefikia wakati mgumu ya kwamba hata nimekata tamaa.
Amen. We never be proud. We will not
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuanzia hapo na kwenda mbele. Amen. Anasema ya kwamba anajua hoja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuita, unapomuomba, Bwana Yesu asifiwe.
Because we want to preach the gospel.
Yeye ni mwaminifu na atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Maana yeye ni kielelezo juu ya maisha yetu.
Hallelujah.
Tusome katika neno letu, Biblia yetu, Mwanzo mlango ule wa 18.
Praise King Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Characters of men must be self-controlled,
Mwanzo mlango ule wa 18. Ningependa tu kama kuna msomaji wa haraka haraka aanzie ule mstari wa kwanza mpaka wa 12 pale.
must be temperate.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza nasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
One word, Praise King Jesus. Not just a person or a man ambao in a whereby people are full of celebrities on the things of the world.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Praise King Jesus. For example, you are among serving God, and now you are being caught in club.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Despite the fact that maybe you are sleeping
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mumemjia mtumwa wenu.
Praise King Jesus. We knew the
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
when we are being found,
Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaande ufanye mikate.
people now they are looking at empty in a maybe in a meeting.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
Paul, the pastor, we shot amevaa legally
Mstari wa 8. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa
pia because
akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
people
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Praise King Jesus.
Mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
What is disobedience?
Sara tarudia. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
They must be strong in faith.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
In faith. Praise King Jesus. And keep something there.
Mstari wa 11. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Praise King Jesus. It means these things are not supposed to be wavered. Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They must be
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
strong faith.
Amen.
Malizia ule mstari wa 12.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Praise King Jesus. In faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila hitaji la moyo wako unaloliomba kwa Bwana atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kila hitaji la moyo wako unaloliomba kwa Bwana utajibiwa.
They must be full of love and
Bwana Yesu asifiwe. Maana tukimwangalia Ibrahimu, tunaona ya kwamba alikuwa ni mtu na ni mcha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise King Jesus.
Na tazama, tunaona ya kwamba alitenda yale ambayo Mungu amependa.
Because we have been told the is the head of the
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliyokuwa akimwagiza Ibrahimu, fanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba akawa analifanya kwa uwezo wa Mungu.
Down with your
Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo basi tunaona ya kwamba ikafikia sehemu nyingine mioni mialoni.
be blown
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona ya kwamba ikafikia akaona sehemu nyingine ya kwamba hata kuna wageni.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kwamba kumbe katika hata wageni hao ambao walikuwa wanamjia, Bwana Yesu asifiwe, kumbe walikuwa ni wageni ambao watakuja na katika Ibrahimu akaweze kupata manufaa mazuri.
Praise King Jesus. Not love
Bwana Yesu asifiwe.
and a full of characters.
Kutabiri uwepo mkuu Bwana Yesu asifiwe, ili kwa ajili ya maisha yake na jamii yake Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba sisi tunaposimama kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kumwinua, yeye anakuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo gumu, Bwana Yesu asifiwe, ambalo Mungu haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia mambo makubwa, unapopitia changamoto nyingi, Bwana Yesu asifiwe, eka matumaini tu ya kwamba Mungu yuko na Mungu ana uwezo wa kuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye mtetezi wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunapoliitia jina lake, naye anakuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaona ya kwamba tunapoelekeza nyuso zetu, tunapoelekeza dua zetu kwa Mungu, yeye anakuwa msaada wa karibu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye mkamilifu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ya kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na milioni. Bwana Yesu asifiwe. Mialoni ya Mamre. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba tena ikafikia ni wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa na matamanio makubwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na matamanio makubwa, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya Ibrahimu ili akaweze kubadilika, ingawaje alikuwa akihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akimtendea Mungu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akimtumia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ya kwamba tukisoma katika hiyo Mwanzo 17, tunaona ya kwamba wakati ule alipokuwa sasa amewekeana kwamba ameweza kuwekeana kwamba uweza baina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweza kusemezana. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba nitaweza kuweka agano baina ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba sisi kama wao walikuwa wamefanya katika sehemu ile kwa ajili ya kumtumikia Mungu na akaweza kuweka agano katika Ibrahimu na Mungu. Je, sisi ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitoa mbele za Mungu na kuweza kumwambia Mungu kila hoja za mioyo yetu, yeye ni mwaminifu na anakuwa kiongozi juu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaamini ya kwamba yeye ndiye mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo.